Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai Jumapili yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Moja kwa moja, wakazi wa eneo bunge la Kabete hapo kesho wataelekea debeni kumchagua mbunge wao katika kipindi kilichosalia baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo George Muchai. Tume ya Mipaka na Uchaguzi imesema kuwa matayarisho yote yamekamilika na maeneo ya kupigia kura yatafunguliwa saa 12 alfajiri. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imekariri kuwa mambo yote ni shwari kabla ya uchaguzi mdogo wa hapo kesho wa eneo bunge la Kabete. IEBC imeongeza kuwa uchaguzi huo utaendeshwa kwa njia huru na haki.
Tomorrow we shall transmit all the results using the RTS. We will be using the electronic voter identification device to identify our voters. We will also be having a manual register with us. We have tested all our gadgets and we are ready to deliver to the people of Kabete.
Jumla ya wagombea 9 wanatazamiwa kumenyana hapo kesho. Ferdinand Waititu wa chama cha Jubilee Alliance, Isaiah Ndirangu akigombea kiti hicho kwa chama cha PDP, John Wamangata akipeperusha bendera ya chama cha Safina, Kavore Kariuki wa Kenya, Newton Njenga wa chama cha National Vision, Wilson Karanja wa ODM, George Mungai mgombea wa kujitegemea, Paula Kariuki wa PPK na Kiriro Wangugi akiwania tikiti ya chama cha DP.
If you used an ID, come with the original ID. If you used a passport, come with the original passport. We don't want duplicates or abstracts.
Jumla ya wapiga kura 62,470 ndio wanatazamiwa kuamua ni nani atakayeibuka mshindi kati ya vituo 92 vya kupigia kura chini ya wadi 5 zilizoko eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu.
To receive 20 security officers at the tallying centers. We'll also have our senior police officers from our Kikuyu district moving around the constituency to ensure there is peace.
Kiti cha eneo bunge cha Kabete kiliachwa wazi baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo George Muchai kuuawa katikati mwa jiji la Nairobi mnamo Februari 7 mwaka huu. Kuwasili kwa Ferdinand Waititu katika eneo bunge la Kabete kuliibua msisimko hadi wengine kuelekea mahakamani wakimtaka jogoo wa siasa za mjini kutuania kiti hicho, lakini akiwa amestahimili mawimbi hayo, baba yao kama alivyojiita, hatima yake itajulikana hapo kesho iwapo baba yao ataendelea kuwa kiboko chao au watu wa Kabete watasema kisha watende mengine. Yote 9 10 ni kuwa kati ya wagombea wote waliojitosa kumenyana hapo kesho, mshindi atatwikwa jukumu la kuhakikisha maslahi ya wakazi wa eneo bunge la Kabete atakapowakilisha bungeni katika kipindi cha miaka 2 na miezi kadhaa.
Ikifikia kesho masaa ya saa 12 tunaanzia kuvote election yetu, tujue ni nani na nani tutasaidiana awe mwenyeji wa Kabete.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Wakuu wa afya katika kaunti ya Nakuru wameweka mikakati ya kuhamasisha umma na hata kuweka wahudumu maalum katika shule kuhakikisha usafi wa vyoo na maeneo mengine. Hii ni baada ya idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu kufikia watu 10. Na mtakuletea taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu. Moja kwa moja tunakuelekea hadi maeneo ya Garissa ambapo njia za kutumia mahakama za maslaha ili kutatua mizozo ya kijamii katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya zimeonekana kutozaa matunda kutokana na kukithiri kwa visa vya ubakaji na dhuluma miongoni mwa wanawake. Kwa sasa wazee wa eneo hilo wamekiri kuwepo kwa mapungufu haya na wameahidi kufanya kazi na wataalam na hata vijana katika kukabiliana na visa hivi. Hamza Yusuf amefuatilia kisa cha msichana mmoja anayelilia haki pamoja na kupokea maoni kuhusiana na kisa hiki na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa ada kwa jamii za hapa kupata suluhu kwa mambo ya uhalifu kupitia njia ya mazungumzo ya wazee. Lakini kwa msichana huyu mwenye akili tahira aliyedaiwa kunajisiwa na kijana fulani, huenda kesi chake kikawa tofauti.
Ati mwanaume anaenda anadhulumu mama ama msichana, hatuwezi kubali. Huyu msichana amerepiwa, she has been raped and we want justice. And tonight we are sleeping here in front of Modogashe Police Station. Tunataka askari wachukue hatua haraka.
Haraka kabisa.
Msichana huyu aliyedhulumiwa hajawahi kwenda shule na alikuwa akichunga mbuzi pamoja na wenzake wakati alipotendewa unyama huo.
Mimi mwenyewe nimeongea na nurse mwenye amefanya assessment ya msichana na aliniambia, mheshimiwa, nimeona kuna laceration.
And she was given treatment. She was given antiretrovirals to prevent against HIV. She was given emergency contraception to prevent against pregnancy.
Visa vya wasichana kubakwa vimekithiri pakubwa katika eneo hili. Miezi 6 iliyopita, msichana kutoka shule ya upili ya Fafi iliyoko Bura alinajisiwa na mtu anayemfahamu ingawa hakuna hatua yoyote imechukuliwa dhidi yake. Na si hayo tu, mwaka moja uliopita msichana mwenye umri wa miaka 9 alibakwa na kisha kuuawa eneo la Balambala. Mtuhumiwa anayehusishwa na kesi hii ya ubakaji amekana kuhusika kwake huku akitajwa kupewa hifadhi na walinda usalama.
Sasa wangesema pale iko msichana umerepu, wangesema hivyo, mimi mwenyewe ningefuata mpaka polisi. Wangeniambia wameniachia mimba tu, wanachapa pale.
Visa vingi vya ubakaji katika eneo hili la kaskazini mashariki, hususan jamii ya Somali, husuluhishwa kupitia njia hii ya wazee inayojulikana kama maslaha. Lakini kulingana na familia hii, wanasema kwamba kesi yao wanatarajia iweze kusuluhishwa kupitia sheria ya kitaifa.
Maslax baa la kala gaari jiro, saasoo arrintii ku dhammaan jirtay.
Tumetumia njia ya maslaha mara nyingi, lakini sasa tunawapa nafasi watoto wetu watumie mbinu ya kisasa, ndiyo iwe funzo kwa wengine.
Na huku malumbano kuhusu kisa hiki yakiendelea, Amina atasalia tu kusubiri kutendewa haki baada ya kudhulumiwa. Hamza Yusuf, KTN Leo Modogashe, katika kaunti ya Garissa.
Nikirejelea taarifa yetu ya awali, wakuu wa afya katika kaunti ya Nakuru wameweka mikakati ya kuhamasisha umma na hata kuweka huduma maalum katika shule kuhakikisha kwamba usafi wa vyoo na maeneo mengine unatekelezwa. Hii ni baada ya idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu kufikia watu 10.
Kati ya idadi ya watu 76 walioathirika na mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu katika kaunti ya Nakuru, idadi ya waliofariki imefika 10 tangu kuripotiwa kwa maradhi hayo tarehe 24 ya mwezi uliopita, huku visa vya maradhi hayo vikiripotiwa kuendelea kupungua katika muda wa wiki moja iliyopita. Tatizo la kutupa takataka ovyo katika maeneo mengi ya mji huo limetajwa kuchangia pakubwa kuenea kwa maambukizi.
The case fatality rate is 14%, with 78% of them being men. We have sensitized 97 healthcare workers in PGH to be able to manage the cases better.
Huku shule zikifunguliwa hapo kesho, wakuu wa afya katika kaunti ya Nakuru wamesema kuwa wameweka mikakati ya kuhamasisha umma kutokana na maradhi hayo pamoja na kutembelea shule kadhaa ili kukagua usafi wa maeneo husika.
Schools that are vulnerable to provide prophylaxis treatment to prevent infections and spread within the school. We are very happy so far with the response because the cases are declining.
Hali sawia na hiyo imekumba kaunti ya Embu ambapo watu wawili wameaga dunia na wengine watatu kufikishwa hospitalini kutokana na ugonjwa huo wa kipindupindu.
We want to avoid more cases of the diarrhea due to open defecation, which when you do open defecation, that your fecal matter will go to the river and people will be able to draw water there and have an issue.
Maafisa wa afya katika kaunti hiyo wametangaza kusimamisha uuzaji rejareja wa chakula na usambazaji wa chakula kwa wingi katika kaunti hiyo umesimamishwa hadi pale hali hiyo itakapoimarika.
Unasema mwacha mila ni mtumwa, lakini endapo utajikuta ukiambiwa kufanya kitu ili kuonyesha heshima, utaweza kufanya hivyo? Francis Mtalaki alizuru Turkana na kukumbana na mahala patakatifu ambapo kulingana na jamii ya Waturkana, ili kuingia hapo ni lazima uache jiwe kuonyesha heshima kwa jamaa waliofariki wakicheza densi ya kitamaduni.
Sheria iliyopo hapa ni kwamba unapozuru jioni sharti uokote na uweke jiwe mahala hapa. Simulizi kuhusu eneo hili ni kuwa kale nabii wa jamii wa Turkana aliwaonya wacheza densi za kitamaduni kutowacheka wenzao waliotarajiwa kujiunga nao kusakata densi iwapo wangeicheza visivyo. Inaaminika kuwa waliokiuka agizo hilo la nabii walikiona cha mtema kuni.
Wakati watu walikuwa wanacheza hapa, kuna masharti yenye walitolewa kwamba mtu asicheke wakati hiyo ngoma watu wanacheza.
Kila jiwe hapa linaaminika kuwakilisha kila aliangamia, ndiposa tangu wakati huo eneo hili linaheshimika pakubwa katika jamii hii.
Anasema wakati wao watu walicheka wakabadilika wakawa mawe.
Ni mahala ambapo kulingana na tamaduni za jamii ya Waturkana ni sharti uweke jiwe ili ishara ya kuonyesha heshima kwa wale ambao waliangamia wakicharaza densi hapa. Cha kustaajabisha ni kuwa hadi wa leo idadi ya wale wanaosemekana kuangamia wakicheza densi haijulikani. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Naam, tukitoka Turkana tunaelekea katika makala yetu ya kila Jumapili ya mwanamke ngangari, ambapo hii leo kwenye makala yetu maalum tunamwangazia mwanamke mmoja katika kijiji cha Buuri, kaunti ya Meru. Helen Kagendo ni dereva wa kutajika kwenye mashindano ya mbio za magari, na tangu kujitosa kwake kwenye mbio hizi ameonekana kuwakosesha usingizi baadhi ya madereva wazoefu. Elvis Kosgei ametuandalia mengi kumhusu Helen.
Mashindano ya mbio ya magari ni mojawapo ya kazi muhimu miongoni mwa madereva. Ni kazi inayohitaji kuwa makini na uvumilivu mkubwa, kazi ambayo inaaminika kuwa ya wanaume. Amini usiamini, mwanamke mmoja katika kijiji cha Buuri, kaunti ya Meru, amewashangaza wengi kwa kujitosa kwenye ulimwengu huu unaoaminika kuwa ya wanaume na kwa kukosesha usingizi baadhi ya madereva wa mbio ya magari za humu nchini. Helen Kagendo mwenye umri wa miaka 42 amekuwa kwenye mashindano haya ya magari kwa muda wa miaka 5 sasa. Anapolitia gari moto, washindani wake hutokwa na kijasho chembamba, huku wakitaraji ushindani mkali kutoka kwake.
I started rallying in 2010, but I started as a navigator. I switched to driving in the year 2013. Okay, I'm so excited to do a rally here in Meru, being my home ground.
Mashabiki hawa waliojaa pomoni humpa ari na msukumo wa kulitia gari moto hata zaidi, huku magurudumu yakionekana kuchuana na masafa kwa mwendo wa kasi. Na kwa kuwa kinolewacho hupata, Helen alitajwa kuwa mwanadada bora kwenye mashindano ya magari wa mwaka 2013 nchini Uganda, huku wengi wakitaka kunasibishwa naye kutokana na ufanisi wake.
This is Subaru GC8, car number 108. So far, the route has been okay, but it was too slippery. You can see the car, how we managed to damage through the trees and everything. The spectators have been good.
Hata hivyo, juhudi zake za kuwa dereva tajika zilikabiliwa na changamoto tele, huku akipata pingamizi kuu kutoka kwa familia yake. Licha ya kuwa mama mzazi, Helen alipiga moyo konde ili kufanikisha ndoto yake.
And then to the ladies out there, I would like to tell them, you come out. If you're able to, just join the sport. It's fun to be in. Let's give men a run for this sport they're known to be good in. You know, okay, it's a male-dominated sport. We would like to have so many ladies in it.
Mwanamke huyu ngangari kwake anaamini kuwa penye nia pana njia. Elvis Kosgei kwenye makala maalum ya mwanamke ngangari.
Naam, hongera Ellen kwa kazi hiyo. Tukielekea Nyeri, huku siku chache zikisalia kabla ya kuanza kwa sherehe za kuadhimisha mojawapo ya hatua za utakatifu kwa SR Irene Stefani Nyaatha almaarufu Beatification, baadhi ya wageni wa kimataifa wameanza kuwasili mjini Nyeri. Kundi la kwanza kutoka Marekani limewasili Nyeri. Takriban wageni 300,000 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizo za siku tatu zinazoandaliwa kati ya tarehe 22 mwezi huu wa Mei hadi tarehe 24. Maandalizi kabambe angali yanaendelea kama anavyoripoti mwenzangu Carol Nderi.
Baadhi ya wageni 300,000 wanaotarajiwa kuwasili mjini Nyeri mwezi huu tayari wameanza kuingia. Kundi la kwanza kutoka Marekani wamefika Nyeri kwa hafla hiyo itakayoandaliwa kati ya tarehe 22 hadi tarehe 24 katika maeneo manne makuu ya kanisa la Kikatoliki la Gikondi Mukurweini alikoishi mtawa wa Kiitaliano Sister Irene Stefani Nyaatha, kanisa la Mathari kunakohifadhiwa mabaki yake kwa sasa, kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral atakapozikwa ndani ya jumba la kanisa na chuo kikuu cha Dedan Kimathi kutakapokitwa jukwaa maalum.
I'm from Michigan, USA.
I'm come here for the benefication and to help out any way I can.
Kind of do our share of it, I guess, and be all part of it because Sister Irene was very, very special person.
Wanakwaya 600 wanafanya maandalizi kabambe tayari kuwalaki wageni hao. Kwaya hizi zinajumuisha majimbo 49 yaliyoko chini ya jimbo kuu la Katoliki la Nyeri. Padre Peter Githinji ambaye ni mmoja wa wanakamati wa kamati andalizi anasema vyuo vyote na mashirika ya Kikatoliki mjini Nyeri yamehifadhiwa kwa wageni hao wa kimataifa.
We are happy and we are welcoming everybody. Let's join hearts together. We have very few days to prepare this for international activities.
Wenyeji pia wanaombwa kuwakubali wageni hao majumbani mwao iwapo nafasi za hoteli zitajaa.
Hata hii mkahawa yote mfanye startup nzuri, wageni watakuwa wengi.
Kuwasili kwa wageni hao kunajiri siku chache baada ya kamati ya andalizi kubuniwa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Nyeri na kanisa la Katoliki.
We are starting to make the plaque because the engineers and architects have been involved.
So we also commissioned the people who are supposed to do that, the dais where now we are going to have the mass, and the work is in the progress.
Ukarabati wa barabara unaendelea na kuzuzua kijiji cha Gikondi ambacho hakijazoea pilkapilka za aina hii, hali itakayowafaidi wakazi hapo kwa kupata barabara zilizoimarishwa. Sister Irene Stefani Nyaatha aliishi Kenya kati ya mwaka 1915 hadi kufa kwake katika mwaka 1930 baada ya kuugua ugonjwa wa tauni wakati wa mkurupuko wa ugonjwa huo. Pia aliwatibu wanajeshi katika vita vya kwanza vya dunia. Ni katika kanisa hili la Our Lady of Consolata Cathedral hapa mjini Nyeri ambapo mabaki ya Sister Irene Stefani Nyaatha yatahifadhiwa, mojawapo ya maeneo manne yatakayotembelewa na maelfu ya mahujaji wanaoendelea kuingia mjini Nyeri. Na basi kazi kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba maandalizi kabambe yanafanywa. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Bila shaka ni matarajio ya wengi kwamba kiongozi yoyote serikalini atakapostaafu maisha yake yataendelea kuwa nywe kutokana na hadhi na taadhima kuu wapewayo viongozi hao wakati wakiwa mamlakani. Hii leo katika makala yetu ya Wako Wapi tunamwangazia mbunge wa pili wa eneo bunge la Taveta aliyehudumu kipindi cha mwaka 1969 hadi 1974, Oschiniel Munene. Lofty Matambo na mengi zaidi kumhusu.
Miaka mitano baada ya Kenya kujinyakulia uhuru, ulifanywa uchaguzi mkuu wa pili ili Wakenya wajichagulie viongozi mnamo mwaka 1969. Na hapo Bwana Oschiniel Munene aliibuka mshindi katika eneo bunge la Taveta baada ya kumpiku mpinzani wake aliyekuwa mbunge wa kwanza Bwana Alexander Dingiria. Alizaliwa mwaka 1935 kijijini Mahoho katika wilaya ya Taveta enzi hizo. Akasomea shule ya msingi ya Mahoho kabla ya kuendeleza masomo ya shule ya upili Alliance na Shimo la Tewa Mombasa. Miaka 80 baadaye, huyu ndo Munene, imara kiasi cha haja. Nyumbani kwake anajishughulisha na ukulima wa ufugaji kama silaha mojawapo ya kuikwepa fedheha ya mbunge wa zama kuishi Kilofa. Munene anayo kumbukumbu ya jinsi alivyojipata siasani. Haikuwa hiari yake.
Kwanza kabla sijaingia huko kwenye siasa, nilikuwa na kazi ya uhakimu, nilikuwa magistrate, yani kotini. Nikafanya hiyo, ndio wananchi wakaja wakanifuata wakaniomba niwache kazi ambayo nilikuwa naipenda sana. Walikuwa wanataka niwasaidie, niwarepresent katika bunge.
Kati ya mengi ayakumbukayo ni jinsi alivyokuwa akimsaidia spika kuendesha vikao bungeni kwa kipindi hicho cha miaka 5 alichohudumu.
Hiyo mwaka wa 80.
Nidhamu ilishamiri siku hizo, anadai.
Who are paying themselves 80,000 per sitting.
Anasema sasa mambo ni kinyume bungeni.
Wabunge sasa hivi wako ni watu ambao wako very daring siku hizi. Hawezi kuogopa kusema chochote ikiwa anaamini kinasaidia, anasema. Sio kama wakati ule, unajua wakiatu, sio kama wakati ule, unajua wakati ule ilikuwa sijui uongozi ulikuwa ni kama ni wa kutisha tisha hivi kidogo, hasa kuongea habari ya viongozi, hasa yule mkubwa kabisa wa nchi. Mkiwa pahali kama mnaongea alafu unataja kama rais hivi, unaona watu wanagutuka gutuka.
Kwa sasa Munene anaishi na mwanawe mmoja, binti na wajukuu, baada ya mkewe kufariki awali na kuamua kuishi chini ya kivuli chake. Anakiri maisha bila mshahara wa mwezi si rahisi.
Nilijaribu biashara hapo, si tauni hii yetu ya Taveta, nilijaribu hapo, lakini mwisho niliwacha kwa sababu ya rent. Nyumba pale ni ghali.
Biashara hii ya mkahawa ikiwa tegemeo lake kuu kuona kwamba hela za mashurufu hazimpigi chenga.
Mtu huyu amechaguliwa na watu, wale watu tena wengi ndio wamemchagua. Leo yuko nyumbani hana hiyo kazi, tunamsahau kabisa. Hata unaweza kukutana naye uambie yule alikuwa mbunge, hata unasema yule hapana.
Hakuwa na ile kuangalia watu wake zaidi ya ati familia yake zaidi ya wale wengine. Yeye alikuwa anaangalia watu wote. Kwa kama ingekuwa ni wakati huu, sisi tungekuwa tuko mbali. Tungekuwa tuko na maisha mazuri sana.
Japo kuna mabadiliko ya jinsi yaishivyo sasa na hapo awali alipokuwa mbunge, amejikakamua kulisukuma dau la maisha katika bahari yenye mawimbi ya changamoto za kiuchumi tele. Hoja ya serikali kuwatambua viongozi wa jana kwa njia iwa yoyote ile ikijitokeza kwake, kwani hawa ndo taswira halisi ya Kenya itokako. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi?
Mtazamaji, hatimaye Chelsea imetoa taji la ligi ya Uingereza baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Crystal Palace hii leo. Bao hili la kipekee lilitiwa kimiani na Eden Hazard kupitia kwa mkwaju wa penalti. Mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo wikendi na kutakia wiki njema kuanzia hapo kesho. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, hadi wikendi ijayo basi. Wiki njema na usiku mwema. Kwa heri.